Mafunzo haya kweli ambayo yamefanyika kwa muda wa siku 2 yataleta tija sana kwa jamii yetu ya Watanzania, kwa sababu wabunge ni wawakilishi wa wananchi, na wabunge wanapopata uelewa dhidi ya usugu wa vimelea dhidi ya dawa, inawasaidia wao kuwa mabalozi, na kwa sababu wao ndio watunga sera, wao ndio watunga sheria. Kwa hiyo mbunge anapopata mafunzo na uelewa athari na ukubwa wa hili tatizo la usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa, yeye ni balozi mzuri, lakini yeye akishafahamu, wananchi wake wamefahamu.
Ya kwanza, ndugu mtangazaji, majina naitwa Florent Kyombo, ni mbunge wa Misenyi. Lakini kwanza nishukuru kwa hii elimu ambayo imetolewa kwa wabunge vinara dhidi ya UVIDA, yani usugu wa vimelea dhidi ya dawa, ambayo tunajua ni janga ambalo ni kubwa sana, lipo kidunia, lakini pia Afrika na Tanzania na mwenyewe mojawapo ya nchi ambayo ina tatizo hilo, lakini tunakuwa tunaliona kama ni tatizo la kawaida. Kwa hiyo tumepata forum hii ambayo inaainisha kwanza jinsi gani ambazo tunaweza kuzitumia kuweza kukabiliana na hili janga ambalo kimsingi ni janga la kidunia. Kwa hiyo elimu hii kwanza inatusaidia sisi kuweza kuwa na uelewa vizuri, na sisi kama wabunge vinara tukasambaza elimu hii kwanza kwa wabunge wenzetu ambao ni watunzi wa sera na bajeti, lakini pia na sisi katika vikao vyetu tunapokuwa katika majimbo yetu na maeneo tunayosimamia, kuhakikisha kwamba tumepeleka ujumbe huu kwa wananchi ili kuweza kuwapa tahadhari ya kuweza kukabiliana na UVIDA.
Naitwa Jessica Msambatavangu, mbunge wa jimbo la Iringa mjini. Nilikuwa nimealikwa kwenye semina na kama mbunge kinara kwenye masuala ya UVIDA. Kwa wale ambao watakuwa elewi UVIDA ni nini tena, ni usugu wa vimelea kutokana na matumizi mabaya ya dawa. Kama mtu umalizi dozi au unajitibu mwenyewe ukiona tu kichwa kinauma, kumbe afya ya akili imekaa vibaya, unadhani malaria, unakwenda kunywa dawa za malaria, baadaye unatengeneza usugu, yani mwili wako unakuwa sasa hautibiki kwa zile dawa za malaria. Hivyo hivyo kwa magonjwa mengine. Kwa hiyo tuko tunajifunza. Of course kama mwakilishi wa wananchi inanisaidia kwa sababu mimi natakiwa kuwa kama loud speaker yao. Ninapojifunza mimi, wajibu wangu mkubwa ni kwenda kuwafundisha wananchi wangu. Kwa hiyo nimepata maarifa, wananchi wangu wa Iringa wasubiri na kuja kuambia, kwa sababu nawapenda sana, waendelee kuwa na afya njema. Kwa hiyo utajifunza vizuri matumizi ya dawa, lakini si tu kwa upande wa watumiaji, lakini pia kwa wale wenzetu ambao ni wauguzi ambao tunawategemea watupe dawa, iwe ni kwenye maduka ya dawa au kwenye mahospitali au vituo vya afya au zahanati. Na wenyewe nitapata fursa ya kuongea nao na kushauriana nao ili kuhakikisha kwamba tunatoa dawa baada ya kuwa na uhakika mgonjwa anaumwa nini na unampa dawa kwa kipimo sahihi.
Na nimefurahi kwamba katika mafunzo haya ya siku mbili tumeweza kusikia kutoka kwa waheshimiwa wabunge kwamba matatizo yako wapi. Matatizo yako katika jamii kwa ujumla. Kila mmoja anachangia katika upande wake, kuanzia watoa huduma, wanaotoa hizi dawa, lakini pia wanaotumia dawa. Na kila mtu ana nafasi yake kwenye kukabiliana na magonjwa ambayo yanaweza kuzuilika kwa kufuata taratibu kama watu wakipata elimu ya kutosha. Na naweza nikasema kwamba nimepata faraja sana kwamba wao kama waheshimiwa wabunge wamelibeba hili kama jukumu lao la kuweza kuhamasisha na kutoa elimu kwa Watanzania ili kuzuia tabia za kiholela kuanzia kwa watumiaji, lakini pia kwa watoa huduma na wauzaji wa hizi dawa.
Sisi WaterAid tumekuwa tunafanya kazi karibu na One Health Society kwa kupitia wabunge vinara wa masuala ya UVIDA, na sisi kujiweka na umoja huu zaidi tunaangalia hasa kwenye prevention, kwenye kudhibiti maambukizi, ambapo hayo maambukizi kama yakitokea watu hunywa dawa holela, wanakunywa antibiotiki kila siku, mwisho wa siku ndo wanapata usugu, hatimaye wanaingia kwenye UVIDA. Kwa hiyo sisi tuko kama ni nini tufanye, tunafanya masuala ya maji, usafi wa mazingira, hapo namaanisha vyoo bora na pia sehemu za kunawia mikono, ili kuhakikisha magonjwa ambukizi hayatokei kuweza kusababisha janga la UVIDA.